Bangi, unajisikia kweli? Unajisikia vizuri kweli? Si lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo inabidi unajenga msingi wako ulio, unatengeneza msingi mzuri wenye maarifa inayomstahili Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi, unatakiwa kuombea sana familia yako. Ukosekanaji wa umakini kwenye familia ndiko kumezalisha machokola, wavuta bangi mitaani, wavuta bangi mitaani, wanywa gongo, wavuta sigara, na pia watoto wanatumia madawa ya kulevya. Hiyo imetokana na msingi ambao hakujengwa ipasavyo. Ni mara ngapi wewe mzazi unaomba pamoja na familia yako, unafunga na familia yako, kitu chochote kikijitokeza au adui ameharibu familia yako, unamtolea Mungu sadaka, na kwa kuwa ile sadaka mmeshaiombea, Mungu hawezi kukuacha hivi hivi, lazima atarekebisha kama jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo mzazi, ombea sana familia yako, hata kama adui ameshaharibu, Yesu ana uwezo wa kutengeneza kama mwanzo jinsi ilivyokuwa au kutengeneza upya. Na wala usikate tamaa, omba rehema kwa kujisahau. Kwa hiyo mzazi, inabidi unamlea katika maisha mema na malezi mema na misingi iliyomjaa Mungu. Hapo baadaye atakuja kuwa baba bora au mama bora. Kuna vitu ambavyo vinafanya wazazi wetu wasiombe na sisi pamoja. Cha kwanza, ubizi wa mitandao. Wazazi, naongea uongo kweli? Wazazi sasa hivi mko bize na simu kupita maelezo. Simu ndo zimekuwa kama watoto wenu, hadi maana kwamba sisi tunakosa malezi yenu, wakati mlituzaa ili mtupe malezi yenu na misingi yenye kumtegemea Mungu. Namba mbili, kulea watoto kwa misingi ya kubagua. Hawa ni watoto wa baba, hawa ni watoto wa mama. Iweje muwaite hivyo wakati wote mliwazaa pamoja? Na hiyo iliwagharimu sana Isaka pamoja na Rebeka, walikosea kosa hilo na iliwagharimu sana. Zawadi mnazopewa ambao ndio sisi watoto, iwaje ziwafanye kuwagawa? Namba tatu, kupendelea kwa upendeleo. Hili hasa ndio limekuwa jukumu kubwa kwa wazazi wetu. Mnapenda kwa upendeleo. Wazazi, naongea uongo kweli? Ngo huyu ni mtoto anayefanya vizuri, huyu ni mtoto anayefanya vibaya. Huyu anayefanya vizuri nikimwambia kitu hakatai, huyu anayefanya vibaya nikimwambia kitu anakataa. Mlisikia wapi hiyo? Ipo siku Mungu atakuja kumgeuza. Huyu anafanya vibaya atakuja kuwa kichwa na bali si mkia, na huyu anafanya vizuri baadaye ndo atakuja kukukana mbele za watu. Inabidi wote mnawalea katika misingi iliyo bora na yenye imani, maana msingi huwezi ukajenga bila imani. Na pia msingi ndo unaamua aidha utengeneze ghorofa 10 au 100. Ni msingi ndo unaamua. Na msingi usipokuwa imara, ukijenga ufa, ukibomoa ufa, ukijenga utajenga ukuta. Nimekosea hapa. Nanyi watoto watiini wazazi wenu. Wewe pia si una baba yako na mama yako? Je, umeshawathamini? Mbona siku inapita au mwezi unaisha hujawajulia hali wazazi wako? Kuna wengine wazazi wao wapo vijijini, inapita hata mwezi hawajaenda kuwaona. Haujui huko babako analalaje au mamako analalaje. Kuna wengine huko vijijini wanalala njaa, ila wewe huko mjini unakula vizuri na unaishi vizuri, unaona maisha umeyaweza. Hapana, sio hivyo. Msiishi kwa kubagua. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sio kwamba unajiona wewe ni mzuri, unafikiria ule uzuri umetoka kwako. Hapana, ule uzuri haujatoka kwako, umetoka kwa wazazi.
Wako. Kuna wazazi wengine waga wanawapigia wanaye simu, wanapiga yeye na wale watoto wanaiangalia ile simu inaita we, mwishowe hadi inakata, au akipokea wanaongopea. Ngo mama, huku mjini si unajua maisha ni magumu, pia na mimi familia inahitaji kula, bado sijapata hela, wakati huku hela zake anatumia kwa starehe za kijinga. Kwa hiyo nawasihi nyewe vijana mpone kwa jina la Yesu. Mfano wa mtoto aliyemkana baba yake baada ya kutajirika. Huyo mtoto alisomeshwa na babake. Babake alihangaika, akahangaika, akahangaika, akaenda kukopa benki, akawa anauza viwanja vyake ili mradi tu yule mtoto wake asome. Akafika chuo, umebaki mwaka mmoja. Yule mtoto akamwambia baba, mimi sitaki shule. Yule baba akamwambia, mwanangu, hutaki shule kwa sababu gani? Akasema mimi baba tu nimeamua mimi sitaki shule. Akamwambia ili mradi umeshakuwa utajitafutie maisha wewe mwenyewe. Ipo siku maisha utajua uchungu wa maisha ni nini. Yule mtoto akaenda kupanga. Akahangaika, mwishowe akapata kazi ya kuosha magari. Katika uoshaji wa magari akakutana na yule rafiki yake ambaye alisoma pamoja. Yule rafiki yake ameshakuwa tajiri mkubwa sana, ana jina. Sema yule tajiri alikuwa na tatizo la kusahau. Kwenye gari ambayo alikuwa amempa rafiki yake aoshe, alikuwa ameweka mabilions ya hela. Yule mtoto alipoyaona akayachukua akaenda kuyaficha sehemu nyingine, akaliosha lile gari. Yule tajiri alipokuja akamuuliza, we uwaga mnalipoga shilingi ngapi katika kuosha magari? Akamwambia uwaga tunalipoga shilingi 3,000. Akamwambia mimi nitakulipa shilingi 50,000. Yule tajiri akaondoka. Wiki imeisha, yule mtoto akakimbilia mikoa huko ya mbali, akafungua biashara, naye pia aka tajiri mkubwa, akawa anajulikana, yani kupita hadi yule tajiri aliyemwosha lile gari. Hiyo siku sasa baba yake akaenda kumtembelea, akamwambia, mwanangu, kule wadogo zako pia wanahitaji na wenyewe kuwa kusomeshwa. Akamwambia, kwanza wewe ni nani? Mbona unazeeka vibaya? Unanijua mimi? Mi baba yangu ameshafariki. Ah, baba yake yuko hapo hapo. Wewe kama mzazi unajisikiaje mtoto wako anakuambia maneno kama hayo? Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mzazi machozi akaanza kumtoka na kumwanguka. Akaambia, mwanangu, leo hii unanikana, wakati ulipokuwa unazaliwa mama yako alifariki kwa ajili yako. Leo hii unasema na mimi nimekufa. Yule baba alisikitika sana, na hiyo ilimuumiza sana. Akamwambia, mwanangu, haya machozi unayaona hayaendi hivi hivi, ndani yake kuna laana, yatakutafuta popote pale ulipo na atakuharibia maisha yako. Yule mtoto akawa amesafiri, yule baba akawa amerudi kwao, akawa ameenda huko nchi za nje, akafanya biashara, anaona hayaendi, akifanya hiki hakiendi, akifanya hiki hakiendi. Akienda bandarini kufuata mizigo, wanamwambia meli imezama. Akifuata bandarini mizigo, wanamwambia meli imezama. Mwisho wa siku yule mtoto akafilisika, kila kitu chake alichokuwa nacho, zile mali zote zilizofanya kumkana baba yake zikawa zimepotea. Kwa ajili ya nini? Ya yale machozi ya baba yake. Anajenga, umeshamtamkia mtoto wako ya kwamba hautofaulu, shule itakushinda, na inamshinda kweli. Kisa nini? Yale maneno uliyomtamkia. Unamwita mtoto wako mbwa, maana kwamba wewe mwenyewe ni mbwa. Wewe umemzaa mtoto unamuita mbwa, wewe ni nani kama sio mbwa? Unamuita mtoto nyoka. Ndo kama mfano mwingine tena, huyo mama alikuwa anaishi Kigoma, mwanae tu alikuwa kila akikosea anampiga pa, anamuita kenge mjamzito wewe. Hivyo kila akikosea ni kofi pa, kenge mjamzito wewe. Mwisho yule mtoto akapata mimba akazalia nyumbani. Kisa nini? Yale maneno mama yake aliyokuwa anamtamkia. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na nyinyi wazazi mbadilike, mgeuke. Sasa hivi mmekuwa busy sana na simu, ni nyinyi na mitandao tu.
Hata pale mtoto anapokuomba kitu unampa, lakini haumuangalii, unaangalia simu. Sio vizuri. Na sisi kama watoto tunaumia, na mavazi yao mengine mnayovaa sisi kama watoto hatuyaelewi. Haya mavazi mnayovaa, je, sisi kizazi kifuatacho cha sisi watoto tutavaaje? Kama nyinyi mnavaa hivyo leo, sisi je? Upandacho ndicho uvunacho, maana kwamba hata wewe mtoto naye pia atakuwa na kuigi kama jinsi ulivyokuwa unavaa. Anasema, ah, ngoja na mimi nivae kama mama anavyovaa. Anavaa hivyo hivyo. Kisa nini? Amerithi kwenu. Mtoto wa nyoka atabaki kuwa nyoka, tunabali si mjusi. Wazazi, nilikuwa naomba msimame. Nilikuwa nawakemea muache kwa sababu ya tabia zenu na mienendo yenu. Nilikuwa namuomba nimkaribishe Baba Sabini kwa ajili ya kuombea enyi wazazi.
Na tuombe. E Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ulituita na kutufanya kuwa wazazi, lakini neno lako sasa limetutia moyo na kutuonya. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Umetukubali e Bwana tuwe misingi ya kuanzisha familia. Tunakuja mbele zako e Bwana katika ibada hii kwa roho ya kujuta na kunyenyekea. Tunatubu sana e Mungu pale ambapo tumekosea, mahali ambapo tumekuwa sababu ya kizazi kisichosomeka, mahali ambapo kizazi kimeiga uvivu wetu, mahali ambapo kizazi na watoto wetu wameiga tabia zetu zisizoleta furaha katika jamii. Makundi ya watoto wanaoharibika yamkini e Bwana wameharibika kutoka kwetu wazazi. Tunapomoka mbele zako e Bwana kwa toba la kweli. Utusamehe e Bwana, maana hukutukusudia tuwe wazazi wanaoleta taswira mbaya hata kwa mifano ya mavazi ambayo mhubiri ameyataja. E Bwana, ni kweli mitandao ya kijamii imechukua nafasi kwetu, lakini acha e Bwana, kuanzia sasa tuombe roho ya nafasi ya watoto katika familia, tukae nao, tuzungumze nao zile hadithi ambazo babu zetu walitupa, yale maadili waliotuelekeza, na sisi tuyapande ndani ya mioyo ya watoto wetu. Tunalihitaji taifa bora. Litatoka wapi ikiwa sisi sio bora? Tunahitaji taifa lenye kujituma. Litatoka wapi kama sisi sio wenye kujituma? E Bwana, neno hili limekuja kwa wakati. Chunguza moyo wa kila mzazi, mpe neema ya kuwa mzazi, si mzazi tu, bali kuwa mzazi bora, ili e Bwana yale tunayoyatamani yaanzie kwetu, yaendelee, yaishie kwa wale tunaowazaa, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Na hapa ndio mwisho wetu ya somo. Tuseme kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amenizidi vingi huyu mtoto, na kwa ajili hiyo nitamuomba Bwana akubali, nitamfanya kuwa sabudini sasa. Atakuwa sabudini kwa muda wa dakika kadhaa. Nafikiri Bwana atakubali kwa sababu amenizidi vingi huyu mtoto. Bwana wabariki sana. Na nampeleka kwenye kiti cha sabudini.
Asante sana kwa ajili ya mahubiri mazuri. Tumchapie Bwana makofi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Asante sana mtumishi, na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapenda kanisa linalokuwa namna hii, kanisa lenye vipawa, kanisa linalomjua Mungu. Wazazi wa huyu mtoto waendelee kumlea vizuri sana, yaani misingi ya hiyo alionayo iendelee kuwa hivyo.